Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Tanzania imehakikishia Uingereza jumuiya ya kimataifa kuwa mchakato wa uchaguzi unaoendelea nchini utafanyika kwa amani, utulivu, huru na haki. Kupitia kwa waziri anayesimamia wizara hiyo, Profesa Palamagamba Kabudi, ametoa msimamo huo wa Tanzania leo wakati akipokea nakala za hati za utambulisho za balozi mpya wa Uingereza hapa nchini David Concar, na kuongeza kuwa baada ya kampeni zinazoendelea, maamuzi yatakayotolewa na Watanzania kupitia sanduku la kura kuhusu nani awe kiongozi wao yataheshimiwa.
Nilimhakikishia balozi wa Uingereza kwamba mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania unaendelea vizuri sana. Mikutano ya kampeni imeanza katika ngazi zote, ngazi ya uchaguzi wa rais, ngazi ya uchaguzi wa bunge na ngazi ya uchaguzi wa madiwani. Na mpaka sasa kampeni zinaendelea vizuri, na kama ilivyo ada ya Watanzania, nilimhakikishia kwamba uchaguzi huu utakwenda kwa amani na utulivu, na mwisho wa siku maamuzi yatakayotolewa na Watanzania kuhusu nani awe diwani, nani awe mbunge, nani awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yataheshimiwa kama ambavyo yameheshimiwa wakati wote.
Kwa upande wake, balozi mteule David amesema kuwa katika maongezi yao, mbali na kugusia suala la uchaguzi, pia wameongelea namna ya kuimarisha mahusiano baina ya Tanzania na Uingereza na mazingira bora ya kuvutia zaidi wawekezaji kuja nchini, kukuza biashara hususani baada ya Uingereza kujitoa katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya, na pia kusaidia maendeleo katika maeneo ya afya, maji pamoja na elimu.